Nguvu ya msalaba ndiyo jambo ambalo tunakwenda kuliongelea leo. So kama vile nilivyosema, tunakwenda kuzungumza kuhusu nguvu ya msalaba. Najua unaweza jiuliza maswali, kwa nini akaamua kuzungumza hii, lakini kwa sababu kila kitu kinakujaga, kila kitu ambacho tunakizungumzia kinakuja na purpose. Na ikiwa Mungu ameweza kuona kwamba tuweze kuzungumzia nguvu ya msalaba, anajua kwa nini. Mimi binafsi nimejiuliza maswali mengi, kwa nini watu katika maisha huwa hatupatie msalaba nguvu. Najua kuna wale kama watu kama wa Catholic huwa wana believe kwa msalaba kwa sababu wanajua uzito wa msalaba. Na sisi binafsi pia tukiwa hapa kwa wale pia unaweza kuwa mgeni kwa timu yetu ya Zoom na wale ambao wanatazama kwenye Facebook na YouTube, mnaweza kuwa hamnijue. Mimi naitwa kwa jina la Solomon Baleke, na kila mara tunakuwa pamoja katika vipindi mbalimbali tukifanya kwenye Winnipeg Swahili TV, lakini leo tuko kwenye Philadelphia Miracle Ministry na tuko tayari kuweza kuleta neno la Mungu ambalo Kristo alitupatia tuzungumzie leo. Na zaidi kile kenye ningetaka nizungumzie leo, kama vile nilikuambia, niko na jaribu kuongea kuhusu msalaba, nguvu iliyo katika msalaba. Kuna wimbo mmoja ambao tulikuwa tunapenda kuimba, tulikuwa tunauimba hivi: Kalivari Yesu ameshinda, ameponda kichwa cha shetani, na mauti nayo yamjua, shetani amepata kizunguzungu. Kama umewahi kusikia huo wimbo, ni hiyo yote ni kwa sababu ya nguvu za msalaba. Wakati ambapo tunapozungumzia msalaba, kuna mambo fulani ambayo tunayaona ndani. Katika kuona msalaba, tunaona jambo la ushindi ndani ya msalaba. Katika kuzungumzia msalaba, tunaona origine yetu, tunaona origin ya mtu, tunaona wapi ambapo Kristo alitutoa. Ndugu mpendwa, unaweza kufikiria kwamba, unajua wakati ungali wadogo tulikuwa tunaona msalaba, mtu akikufa unaona kwamba wanapeleka msalaba, mtu wa mbele anaenda anapeleka msalaba, anaenda pale mbele iko napeleka msalaba. Na unakuta wakati moja unapoenda kwenye mazishi ama kwenye mahali ambapo wanazika, unakuta watu wengine hawana misalaba, na maswali yanakuwa, mbona huyu yeye hakuwekewa msalaba? Je, hakukuwa Mkristo? Je, hakukuwa hivi? Lakini nataka kukufundisha jambo leo, jambo fulani ambalo ningependa tuweze kujifunza, na ikiwa hatutamaliza leo, basi tunaweza endelea na ujumbe huu mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba kwanza tuweze kujua kwanza, tuweze kuelewa kwanza, tuweze kujifunza kwanza, msalaba ni nini? Msalaba ni nini? Kwa nini msalaba ukawa? Kwa nini msalaba ukatokea? Na msalaba ulitokea wapi? Ulikuja kuja aje? Unaweza jiuliza swali. Sasa mimi kama Mkristo, msalaba unanisaidia vipi? Lakini nataka kujua, nataka uelewe leo kwamba kuna nguvu katika msalaba. Ikiwa leo unaitwa Mkristo ni kwa sababu msalaba wa Kristo ulitokea pale. Nitakupeleka kwanza katika historia ya mbele. Historia ya mbele, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Genesis ambayo ni Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakuta kuna historia kwa nini msalaba ulikuja.
Mwanzo tunaweza angalia kwanza Mwanzo, tukisoma maneno ya Mungu Mwanzo 3. Tuangalie Mwanzo 3 mstari wa 18 hadi 19. Tuangalie nini ambaye inazungumziwa pale. Hizi ni historia za laana. Historia za laana ambazo zilitokea katika shamba la Eden, ambapo mwanadamu ama mwana wa Adam ambaye tunamjua kama Eva, Adamu na Eva, ambao ni watu ambao Mungu aliwatengeneza. Mungu alitengeneza Adamu na Hawa katika shamba la Eden, akawaweka pale. Lengo la Mungu lilikuwa kwamba huyu Adamu na Hawa waishi maisha yaliyo bora, waishi raha duniani. Ile Kingwendu anasemaka raha duniani. Yaani hayo ndiyo yalikuwa matarajio na ndiyo ilikuwa mipango ya Mungu wetu kutuweka katika shamba la Eden tuishi maisha yaliyo bora. Lakini kwa sababu ya kichwa, kwa sababu ya ugumu wa mwanadamu, kwa sababu ya ugumu wa mwana wa Adamu, ikaonekana kwamba hatungeweza kuishi vile, kwa sababu kuliingilia mtu mwingine, kuliingilia kiumbe kingine ambaye kilikuja kuchanganya system. Kiumbe hicho kikakuja kuchanganya network. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna maisha ambayo Bwana Mungu alikuwa ametuandalia, maisha ambayo mimi na wewe leo hatungelia kulipa bill, maisha ambayo mimi na wewe hatungelia kuweka pesa kwenye account, kwa sababu hayo maisha yote tulikuwa nayo. Lakini kulikuja system, kukakuja network, kukakuja lingine jambo ambalo lilitokea, kukakuja mtu mwingine ambaye alikuja kuharibisha network, ile system yote ikaharibika. Ndugu mpendwa, najua unaweza jiuliza maswali, huyu ndugu anaongea kitu gani? Lakini kuna mahali ambapo niko na kupeleka, kuna mahali ambapo niko na kupeleka, kuna ufunuo fulani niko na kuletea hapo. Nimekuambia tuko tunazungumzia jambo ambalo tunaliita nguvu ya msalaba. Nilipenda nikupeleke katika hiki kitabu cha Mwanzo, maana ni mwanzo. Genesis inamaanisha the beginning. Na historia yote ya msalaba na mengine yote ilitokea katika huu mwanzo ambao sisi wote tunautambua kama mwanzo. Mwanzo wa kila kitu, yaani ni mahali kwenye unaanzia kuendelea. Lakini leo nataka ni kuexplain kidogo kuhusu huu msalaba ambao kila mara unauzungumzia. Mtu anaimba anasema msalaba ndiyo asili ya mema, ndipo hapo nimeutua mzigo wangu. Huu ni kwa msalaba. Je, watu wengi hatuwezi kuelewa, hatujaelewa kwa nini mtu anasema nikautua mzigo wangu kwenye msalaba. Ni kuchukua burden yako unapeleka. Nataka nikusaidie jambo fulani mpendwa. Nimekuambia kwamba asili na lengo la Mungu lilikuwa kwamba mwanadamu aishi maisha yaliyo bora, lakini mtu wa tatu akaja ambaye ni Ibilisi, ambaye ni Shetani, akaja akavuruga network, akavuruga system, akavuruga system yote, akaivuruga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu Shetani aliona kwamba hawa watu watakapoishi mimi nitaangamia, nitabaki peke yangu na moto wa jehanamu nitaumaliza peke yangu. Lazima nikoroge system ili na mimi nipate wale ambao nitakwenda nao. Lakini nataka kukupatia imani nyingine tofauti, nataka kukuambia imani tofauti. Nataka kuambia kwamba kuna sababu msalaba ukatokea. Nguvu ya msalaba. Huu msalaba ukatokea kwa nini? Msalaba ukatokea kwa nini mpendo? Kwa nini huu msalaba ukatokea? Acha tusome katika hiyo verse ambayo nimekuambia. Verse ambayo niko nazungumza katika kitabu cha Mwanzo 3:18 hadi 19. Neno la Mungu linasema hivi, 18 hadi 19. Biblia inasema, michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19 inasema, Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo niko nataka kukufundisha ya kwamba wakati Adam na Eva walifanya makosa, walimkosea Mungu, walikosa kumtii Mungu. Wakati walikosa kumtii Mungu, Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba Mungu alikasirika na wao. Na baada ya kukasirika na wao ilibidi akawawekea laana. Ikiwa mimi na wewe leo tunatumika nguvu, ni kwa sababu tulikosea Mungu. Baada ya kukasirika, Mungu akakasirika. Mungu akakubali kutia laana kwa ajili yetu. Mungu akasema, kuanzia leo wewe Baleke, kuanzia leo wewe ndugu utakula kwa jasho. Mungu hakusema Baleke atazaa kwa jasho. Hapana. Mungu alisema Baleke utakula kwa jasho kama kiumbe cha kiume. Na akasema kama mwanamke utazaa kwa uchungu. Biblia inasema uchungu ulikuwa, lakini ulizidishiwa. Waliudabo. Yaani mwanamke bado ungezaa, na kwa kuzaa kwako bado machungu yangekuwa, lakini hayangekuwa jinsi yapo, lakini yangekuwa machungu. Elewa kitu fulani mpendwa. Machungu yangekuwa, mwanaume ungefanya kazi yako kama mwanaume. Mwanaume ungetembea, ungetafuta, ungetafutisha chakula kuleta kwa jamii lako. Lakini haungetafuta kama hivi leo natafuta, unapiga overtime, unafanya hivi ndio uweze kufarijisha jamii ili jamii iliweze kula. Haikukuwa vile na haingekuwa vile. Yamaanisha tungekula, tungetafutia watoto, lakini hatunge struggle kama vile tuna struggle leo. Mama ungezaa. Kuna wamama wengi wanakataa hawatazaa kwa sababu ya machungu. Acha nikwambie, hata kama as long umeitwa mwanamke na umekuwa na uzazi, machungu utayapitia. Hii ni jambo na kuhakikishia, machungu utayapitia na utaumwa. Lakini kumbuka, baada ya kumkosea Mungu akamultiply, Mungu akamultiply machungu yakawa sasa hatari. Ndugu mpendwa, nilikuambia kwamba niko nazungumzia msalaba. Usiende kule sana, niko naambia nguvu iliyo ndani ya msalaba. Sasa wakati wanadamu walimkasirisha Mungu, ilibidi akosane nao na kuwatupa nje ya shamba la Eden. Yamaanisha relation yangu mimi na Mungu ikakatika. Wakati relation yangu mimi na Mungu ikakatika, basi Mungu kama Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Kuna watu wengi wanasema inaonekana ule Mungu wa zamani haiko Mungu tena, kwa sababu ha-act kama vile alikuwa na act kitambo. Mungu wa siku hizi ni yule yule tu, lakini kuna kitu fulani kilitokea kikamfanya Mungu naye siku hizi akatulia kidogo. Ni Mungu wa hasira na ni Mungu wa rehema, lakini kuna kitu kilisababisha kuwe rehema, kuna kitu kilisababisha kuwe neema ambayo leo unaichezea wewe mtazamaji Mkristo. Hii neema ambayo ulipewa ndio nachezea leo. Ndio sababu Paulo akasema, je, tucheze, tuendelee kuchezesha neema kwa sababu ipo? Hili ni swali. Je, uendelee kuchezea imani neema kwa sababu ipo? Kuna wale watapata neema ya kuingia ndani na kuna wale hawatapata neema. Ni wajibu wako kutafuta na kuishi katika maisha ya Mungu. Wakati Mungu alisirika akawatupa wana wa Adamu na Eva, akawatupa katika nje ya shamba la Eden, hakukuwa tena communication. Biblia inasema kwamba mawasiliano ikakatika. Mawasiliano ikakatika, network ya Mungu na wale wanadamu ikakatika. Ni kama wewe leo unapomkosea Mungu, Unapokosa mpendo, unapofanya dhambi kwa Kristo, kwa Mungu, network yako, communication yako wewe na Mungu inakatika mara moja. Usijipige kichwa kwamba mimi ni Mkristo. Kuna wale wamebaki wa Kristo, lakini system, network yao na Mungu haipo tena. Lakini acha nikuambie, kuna kitu kinaweza kuunganisha leo, kitu ambacho kitakwenda kuunganisha leo. Ndio sababu niko nazungumzia nguvu ya msalaba. Baada ya pale ikaonekana kwamba huyu mwanadamu bado anahitajika. Huyu mwanadamu ambaye Mungu alipoteza time yake ya kumtengeneza bado anahitajika, mpendwa. Lakini sasa nini ambayo ingefanya kwamba huyu mwanadamu akutanishwe tena na Mungu? Kuna quote zinasema, aseme mbinguni kukawa na mazungumzo. Kuna quote zinasema kwamba mbinguni kukawa na mazungumzo. Haya mazungumzo yakawa ya kwamba tumtume nani? Tumtume nani atakayeenda tena kutukutanisha na huyu mwanadamu? Aseme kuna mtu akasimama akasema, nitume mimi, nitume mimi ili niende kuwakomboa watu wako. Huyu ni nani? Huyu ni yule tunamuita mfalme wa falme, ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aseme akasema, unitume mimi niende kuwaokoa wale watu. Ndugu mpendwa, angalia uzito, angalia valeur, angalia kile ambacho Mungu, angalia kile Yesu Kristo alikifanya. Aseme akakubali, akasema nitume mimi, mimi, mimi Yesu niende kuwafia. Wakati ambapo tunaona kifo, kuna alama fulani zinakuja. Na ndio sababu nimekuambia niko naongea nguvu iliyo katika msalaba. Nguvu iliyo katika msalaba, mpendwa. Usiudharau msalaba. Yesu Kristo akashuka. Akashuka akasema nitume mimi, siogopi, nashuka kwenda niende niokoe Baleke. Niende niokoe mshirika wa Philadelphia. Niende niokoe yule ambaye alikubali. Oh Yesu. Mpendwa mtazamaji, mpendwa ambaye anayenifuata kwenye Philadelphia, angalia uzito mtu kukubali kutoa maisha yake kwa ajili yako. Sio kwamba alikuja tu, lakini ilibidi apitie. Haleluya. Ilikuwa vigumu kwamba Yesu aweze kukuja tu duniani. Ilikuwa ngumu sana kwamba Yesu aweze kukuja tu duniani na aingie kama patro na aweze kuokoa watu. Haikuwa rahisi, lakini ilibidi apitie jambo fulani. Kuna watu wengi leo wakikwambia utakufa, wakikwambia tu utakufa, hata wakikuletea ujumbe sahihi wanakuambia utakufa, hautakubali. Unaanza kusema oh, huyo ni shetani, hiyo sio maono, hiyo sio Mungu hawezi tuma kwamba atakufa. Hezekia aliambiwa unabaki na siku kidogo, unaenda kufa. Lakini Hezekia alifanya nini? Alisema siwezi kufa. Mungu, siwezi kufa, kuna vitu fulani hivi na hivi. Akamconvince Mungu. Akamconvince Mungu. Sijui wewe leo Mungu akikutumia mjumbe kwamba utakufa, utamconvince namna gani? Kwa kitu gani umemfanyia wewe? Kwa kitu gani? What have you done? What have you done ili umconvince Mungu kwamba hautakufa? Wakati ambapo anaenda kukufa, kuna alama fulani inapaswa kuwa ndani yako. Na that's why mtu anapokufa wanamwekea msalaba. This is where I'm coming in. Kwa nini? Unaweza elewa kwa nini wanakuwekea msalaba? Kwa nini msalaba wanauweka wakati unakufa? Wala kwa nini mtu anapokufa unakuta kwa picha yake wanaweka msalaba? Kuna sababu inatuma kwamba wanakuwekea msalaba. Maana msalaba ni alama kubwa sana. Ni alama ya kujumulisha. Ni alama ya plus. Mbeleni acha nikupatie historia kidogo. Kimsingi msalaba, maana ya msalaba ilikuwa inamaanisha kifo. That's the nature. Kwa wale ile maempire Rome, wale wa zamani Wakati wowote msalaba ulikuwa unaonekana ilikuwa ni kifo. Lakini kwa Waroma ama kwa wale watu wa zamani, sinye ya msalaba ilikuwa wakati ambapo zamani hawakuwa wanaua watu. Jinsi walikuwa wanawazika watu, mtu akifanya makosa ama mtu akitenda dhambi, wanamchukua, wanamuhang, wanamweka kwenye mti, wanakuweka pale mpaka jinsi utakufa uko kwa ule mti. Hawakuwahi kuweka msalaba ule wa hivi. Lakini kuna sababu. Wakati Yesu Kristo aliposhuka akakubali kuja kuzaliwa hapa duniani kama mwanadamu ili mimi na wewe tukombolewe. Yesu Kristo akakubali, akasema enough is enough, naenda kumkomboa mwanadamu, na akashuka. Njia moja iliyokuwa ya kumkomboa mwanadamu ilikuwa kupitia njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa njia ya msalaba. Mpendwa mtazamaji, msalaba ni wa maana sana katika maisha yako. Bila msalaba haungekuwa jinsi uko. Bila msalaba hungeitwa jinsi unaitwa. Na ndio sababu tunaimba, waimbaji wanaimba msalaba wako Yesu na usifu sana, Yesu nilinde huko hata nikuone. Kwa nini tunaimba Yesu nilinde huku hata nikuone? Kwa nini msalaba? Kwa nini uimbe msalaba ndio ukupeleke kwenye Yesu? Kwa sababu yeye ni njia na kweli na uzima. Neno la Mungu linasema kupitia mimi ndio utakapoingia katika ufalme. Inasemekana like karne ya 6 hapo mbeleni, mbele Yesu Kristo exist. Wakati unakufa, msalaba ulikuwa ni chombo tofauti. Yaani ukiweka kwenye msalaba, wakikuweka kwenye msalaba, yaani kuna ile hali ya kulaaniwa, kuna ile hali ya kuwa lese, umetupwa. So wanakuweka pale, umelaaniwa, wanakuweka pale juu mpaka jinsi utakufa. Ukisha kufa wanaenda angusha, wanakunja kunja, kama ni kwa gunia, kama ni wapi, wanaenda tupa. Ukiwa mwizi, ukiwa mtenda maovu, walikuwa wanakuchukua wanakuweka juu, wanakupand, wanakuweka pale, wanakuweka, wanakuhang mpaka jinsi utaisha, utakufa uko pale kwa ule mti. Lakini wakati Yesu Kristo alitokea, wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alitokea, alipitia mazito. Mnajua historia ya Yesu, sitawaambia yote. Alizaliwa, akakua, akapitia shida na mateso mpaka ikafika wakati moja akalia, akasema ingewezekana kikombe hiki kinipite mbali. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uchungu fulani, mpendwa. Kwenye msalaba kuna uchungu mwingi sana. Kwenye msalaba kuna mazito mengi sana, mpendwa. Usiuchukulie msalaba kama ni kitu kawaida. Ndio sababu Simoni wa Arimathaya akakubali kubeba msalaba wa Kristo, kwa sababu alijua kuna hali gani, alijua uzito, alijua value, alijua valeur ya ule msalaba. Akasema nipatie mimi na ubeba. Leo tunaimba nitaubeba msalaba. It's just a song you are singing. Are you ready to carry the cross? Watu wengi wanasema ninaubeba msalaba. Watu wengi wameconfuse. Watu wengi siku hizi hata mtoto akikushinda kichwa, bibi yako akikushinda samahani, bibi yako akiwa kichwa ngumu, mume wako kwa kichwa ngumu, unaanza kusema huu ndio msalaba wangu, huu ndio msalaba wangu. Never, sio ndio msalaba wako. Hiyo ni mojawapo ya majukumu ambayo unapasha kufanya, sio msalaba wako. Unapasha kuubeba msalaba wa Kristo, sio wewe, sio mume wako. Mume wako, mke wako, mtoto wako kuwa kichwa ngumu, sio msalaba wako.
Nataka nikupatie ukweli. It's not your cross. Kubeba msalaba unapaswa kuchangia mateso na Yesu Kristo. Nikurudishe pale nyuma ya kwamba tulikuwa mbali na Kristo, tulikuwa mbali na Mungu. Mungu alikuwa huku katikati, kulikuwa shimo kubwa ambayo imekuwa imetugawa mwanadamu na Mungu. Sijui kama tunaelewana. Hapa mbeleni kukawa shimo kubwa sana ambayo haingepashwa sisi na Mungu hatungeweza kukutana. Katika system ya kuruka, je, unaweza kuruka utoke huko na huko? Hapana, hauwezi. Lakini Yesu Kristo akaja kujenga, kukutananisha tena mwanadamu na Mungu kupitia njia ya Yesu Kristo ambaye kama msalaba wake. Msalaba ni alama ya kuonesha kwamba inatujumulisha, inatuongeza, inatukutanisha tena katikati yetu sisi na Kristo, katikati yetu na Mungu. Mahali ambapo tulikuwa tumekata tayari, mahali ambapo tulikuwa tumekata connection, msalaba ukaja ukatuunganisha tena pamoja, ikaleta huku, ikaleta na huku, tukaja pamoja. Ndio sababu msalaba unapowekwa hivi, alama ya msalaba inajumulisha, ikaleta walio juu, ikaleta walio chini, ikaleta walio kando na kando na kuwaweka pamoja. Mpendwa mtazamaji, hili neno ni neno kubwa. Kuna watu wengine wanakuta na kuambia sisi hata tukifa usiweke msalaba, kwa sababu haujui maana ya msalaba. Pale Kalvari pale wakati Yesu Kristo alikufa, Biblia inaita Calvary kama ni the crane, ni ndani ya kichwa, skull, mahali ambapo kulikuwa kunawekwa vichwa kila mara. Yaani kulikuwa hiyo mlima ilikuwa inajanga tu vichwa, ilikuwa inajaa vichwa, ilikuwa inajaa vichwa, the mountain of skulls. Ndio pale Yesu naye alipelekwa. Lakini kuna ushindi Calvary, kupitia msalaba wa Kristo ushindi ukapatikana. Mpendwa, msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo ni wa maana kwako. Msalaba una uzito katika maisha yako. Fikiria Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo angekubali kuubeba, je, wewe ungeitwa jinsi upo leo? Je, leo ungekuwa jinsi upo? Watu wengi tunaudharau msalaba. Tunaanza kusema, oh, maisha ninayoyapitia lazima nikubali msalaba wangu ninaubeba. Haujabeba msalaba. Unabidi utembee, upitie katika maisha ya Kristo, maisha aliyoyapita ndani Kristo, maisha aliyoyapita ndani mwana wa Mungu, mateso aliyoyapitia ndani mwana wa Mungu. You have to go through that. Hallelujah. Ayubu aliyapitia. Ayubu alisikia uzito, mpendwa. Hallelujah. Haujapitia mpendwa, haujapitia. Acha kudanganya watu waseme nabeba msalaba wa Kristo, nabeba. Wewe, Simoni wa Arimathaya alibeba msalaba wa Kristo, alisikia uzito wake. There is nothing you've gone through. There is nothing you've ever gone through that will determine the heaviness of the cross that you carry. Nimekuambia kuna nguvu katika msalaba, mpendwa. Kuna uzito wakati unabeba msalaba, kuna uzito, you will feel pain. Utasikia uzito, utasikia nguvu, utasikia kuna uzito na kusumbua wakati unabeba msalaba wa Kristo. Haleluya. Twende kusoma katika kitabu cha Mungu tena. Tusome katika kitabu cha Waroma. Waroma 8:1-2. Tusome katika kitabu cha Mungu. Waroma katika kitabu cha Warumi 8, tusome tuangalie nini nazungumzia pale. Warumi 8 Warumi 8 mstari wake wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema nini?
Biblia inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu akakubali kukufa kwa ajili yako na mimi. Hakuna sheria tena juu ya hukumu. Hakuna hukumu iliyo tena juu yako kupitia msalaba ambayo ulikuleta wewe, ulinileta mimi, ukatuweka pamoja, tukaingia katika mateso ya Kristo. Mwana wa Mungu akakubali kubeba dhambi zako. Mwana wa Mungu akakubali kupeleka vile vituko vyako ambavyo unavyovifanya, mpendwa. Mwana wa Mungu akakubali akufe kwa ajili yako. Biblia inasema akapigwa misumari. Akapigwa misumari kwenye mti, kwenye msalaba, ili mimi na wewe tuokolewe, mpendwa. Angalia nguvu. Kama huu msalaba haungekuwa, ungekuwa wapi mpendwa? Kama msalaba haungekuwa leo, ungekuwa wapi? Ungeitwa nani wewe? Mimi na wewe tungekuwa wapi? Mbeleni tungetoa ng'ombe, mbeleni tungepata njiwa, tungetoa kondoo, tungetoa vitu vyenye tungetoa ili vikuwe sacrifice. Lakini Yesu akaja akasema, you don't need ng'ombe, you don't need tena all those stuff, but I am here Jesus, nakuja kuchukua dhambi zangu zenu wewe na ninazipeleka. Nani yuko tayari kukubali kuchukua mateso ya mwingine? Mama ambaye ananifuata, uko tayari kubeba mzigo wa mume wako kweli? It doesn't happen. Wengi wenu mnafika mahali ambapo mnakufa tamaa, unakata roho, unasema hapana, enough is enough. Yesu kama angefanya vile, ungeitwa jinsi uko wewe. Kama leo Yesu Kristo angesema dhambi zao ziko nyingi, siwezi weza, je, tungekuwa jinsi tupo leo? Baba unayeona makosa kidogo kwa mke wako, unaanza kusema nimeshindwa, hii mara sitavumilia. Je, Yesu kama angesema ameshindwa, ungekuwa Mkristo wewe? Ungeitwa Mkristo? Kwa nini usikubali kubeba msalaba wa Kristo? Kubali kuchangia mateso na Mungu. Kubali kuchangia shida zako na Kristo. Tusome katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 22 mstari wa kwanza. Najaribu kwenda haraka ili tuweze kumaliza mapema. Zaburi 22, tusome Zaburi 22 mstari wake wa kwanza inazungumzia nini? Kitabu cha Zaburi 22 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema nini? Zaburi 22 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya Mungu ya kuugua kwangu? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hii ni verse ambayo tunaielewa. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa ajili yako baba, kwa ajili yako mama. Kristo akalalamika. Neno la Mungu linasema aseme alipokuwa msalabani akalalamika, Eloi, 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 lama sabakatani. Kwa nini akalalamika lama sabakatani? Akaongea katika lugha hiyo ambayo anaweza kujicommunicate na baba yake. Akalia, kwa nini umeniacha Mungu wangu? Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mbona umeniacha? Uchungu ulikuwa mwingi sana msalabani. Angalia valer ilikuwa kwenye msalaba, kitu cha maana, kitu ambacho kilitoka mbinguni kikakuja kikakaa mahali ambapo msalaba ulikuwa ni alama ya kudharauliwa. Yule ambaye yoyote angeenda kwenye msalaba ilikuwa ni dharau katika jamii, lakini Kristo akakubali kukuja kudharauliwa kwa ajili yako na mimi. Akakubali kupita kwenye msalaba. Nguvu ya msalaba.
Nguvu ya msalaba kwanza, ili ya kuunganishe wewe na mimi, ili atuunganishe. Leo tunaitwa Wakristo, leo tunaitwa mimi na wewe. Leo ninakuita ndugu yangu, hatukuzaliwa tumbo moja. Leo ninakuita dada yangu katika Kristo. Wewe sijui ulitoka wapi, hujui nimetoka wapi, lakini leo ninakuita dada yangu, leo ninakuita kaka yangu. Hii yote ni kwa sababu ya msalaba. Tulipitia pamoja, tulikusanywa huku, tukakusanya huku, tukaletwa walio juu, walio chini kuzimu. Neno la Mungu linasema wakati Yesu alitoka akaingizwa kuzimu, funguo za kuzimu akazinyang'anya, yamaanisha waliokuwa kuzimu. Biblia inasema makaburi ya watakatifu, wale watakatifu waliokuwa kule chini wakaamshwa, yamaanisha waliokuwa kuzimu wakaletwa juu. Ufalme, utukufu wa Mungu ukashuka chini. Mimi na wewe kando na kando tukaletwa pamoja, tukakusanywa. Haleluya. Tukakusanywa pamoja, mimi na wewe tukaletwa pamoja. Yaliyo mbele yakaja, kando na kando ikaja, yaliyo juu yakashuka, utukufu wa Mungu ukashuka tena kwetu kupitia Kristo Yesu, kupitia msalaba wa Kristo tukaletwa tena pamoja, tukawekwa. Leo mimi nakuita dada yangu katika Kristo, leo naniita kaka yangu katika Kristo, ni kwa sababu ya kile ambacho Kristo alichokifanya, na lengo kubwa ilikuwa ni msalaba. Ndio sababu Kristo hangeweza kuavoid msalaba. Kitabu cha Yohana kinasema nini? Yohana 3:16 inasema nini? 3:16 inasema akafanya nini? Akamtuma mwana wake Yesu Kristo. Yohana 3:16 ambayo tunaizoea. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique, afin que quiconque qui reçoit Jésus akuwe sauvé. Akamtuma mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini, yeyote atakayemwamini awe na nini? Na uzima wa milele. Mpendwa, unafikiria ungekuwa na uzima wa milele kama Kristo Yesu hangeshuka? Do you think ungekuwa na uzima wa milele kama Kristo Yesu hangekubali kushuka? Leo mimi na wewe tungekuwa wapi? Tungekuwa katika giza. Tungekuwa katika giza, ile giza unasikiaga tiririri. Nilikwambia kwamba tunachezea neema, lakini hii neema kuko siku tutaitafuta. Neema ambayo ilitafutwa kwenye msalaba, neema ambayo tumeitafuta, mwana wa Mungu alitafuta kupitia msalaba, akapigwa. Biblia inasema miba ikatoboa viganja vya mikono, akadungwa mkuki kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini leo unachezea imani, leo unachezea imani, leo unaposimama unachezea imani mpendwa. Neema itaisha, neema itaisha. Wakati unapofanya dhambi, wakati unapomkosea Mungu, Biblia inasema unamrudisha kwenye msalaba tena, unamrudisha kwenye machungu. Haleluya. Unamrudisha kwenye machungu, unamrudisha tena kwenye msalaba. Unajigawa tena na Kristo, unajigawa tena na Mungu, unarudia katika ukale wako mpendwa. Oh yes. Wapendwa, tuelewe uzito wa msalaba. Tusimrudishe Yesu tena kwenye msalaba. Tusimrudishe tena kwenye msalaba. Msalaba ni victory. Ilitupatia ushindi, msalaba umetupatia ushindi mpendwa. Ikiwa leo mimi niko vile nipo, ni kwa sababu kuna mtu alikubali kwenda juu ya msalaba, ndio nikapata huu ushindi mpendwa. Tusimrudishe Yesu Kristo tena katika msalaba. Yatosha. Yatosha. Hata wewe huwezi kubali kurudishwa kwenye msalaba. Kwenye msalaba kuna mambo mengi sana. Kwenye msalaba kuna kupigwa misumari. Kwenye msalaba kuna kudungwa miba, kuvikwa kofia ya miba. Kwenye msalaba kuna kuachwa uchi.
Kristo aliachwa uchi kwa ajili yangu mimi na wewe. Ndugu, patia valeur. Angalia kilicho damu iliyomwagika na maji kwenye msalaba. Nilikuambia msalaba ni alama ya kujumulisha, ni alama ya kuongeza katika maisha yako. Ndio sababu mtu anapokufa wanampelekea msalaba, kwa sababu wanaenda kumuunganisha. Kumbuka katika Genesis neno la Mungu linasema mavumbi utarudi, mavumbi utarudi. Your destiny ni mavumbi, ndio kwenye utarudi wewe. Hijalishi leo unajiona kwamba unang'ara zaidi, unavaa vizuri, unaweka urembo, unajiangalia mwili unaenea, lakini kumbuka kuna mtu alienda kwa msalaba kwa ajili yako ili mimi na wewe tupone. Je, umempatia ule mtu nafasi? Umekumbuka kwamba kuna mtu alikubali kupigwa misumari kwa ajili yako mpendwa? Umekubali? Je, unafikiriaga? Umewahi kukaa chini ukasema huyu mtu alikubali, ni mtume nani? Akasema nitume mimi, naenda kuwakufia watu. We rafiki yangu, just kwa sababu nilikukosa tu kidogo, unaanza kuniambia tangia leo mimi na wewe urafiki naisha, tangia mimi na wewe hatutawahi kuongea, tangia mimi na wewe is done. My friend, you've never done something good for me. Hata wewe mama yangu, hata wewe baba yangu, hata wewe dada yangu, kaka yangu, mke wangu na kila mtu yoyote, you've never done something good for me like what Jesus did for me. Where should I be? Where could I be? Ningekuwa wapi kama Kristo Yesu hangekubali kushuka na aingie kwenye msalaba? That's the value. We have to share the pain. We have to accept the pain. We have to go through the pain that Jesus Christ went through. Msalaba una valere sana katika maisha yako. Msalaba ni kitu cha maana kenye huwezi kudharau. Kilikujumulisha wewe na Kristo tena, ukapata neema ya kuwa mwana wa Mungu kupitia msalaba. Wote waliomkubali Bwana akawafanya kuwa wana wake. Wewe na Kristo mkawa mkubwa na mdogo. Wewe ulikuwa na neema, wewe ungepata wapi kuwa mwana wa Kristo wewe? Kuwa mwana wa Mungu wewe? Na weusi yako, na wekunda yako ya sana, na bunene yako wewe, na uwembamba yako, na ufupi yako, na urefu yako, wewe ungepata neema ya kwenda katika ufalme wa Mungu wewe? Ungeitwa mwana wa Mungu wewe? Kwa nini usikubali? Kwa nini usiushukuru huu msalaba? Msalaba ambao unakuwa na uzito. Nguvu iliyo ndani ya msalaba, mpendwa, ni kubwa sana ikiwa tu utaufikiria. Kuna ushindi katika msalaba. Presence ya msalaba ni ushindi tayari katika maisha yako. Nilikuwa huku, Kristo alikuwa huku, Mungu alikuwa hapa, lakini kukaja mwingine katikati yetu mimi na wewe, akanileta huku, akamleta Bwana huku, akaja akatuweka pamoja. Wale walio kuzimu wakainuliwa pia, akashuka misio yake ikashuka mpaka chini ya ardhi, mpaka chini ya ardhi, akaenda kuleta kilichokuwa chini ya ardhi. Haikutoshea pale, utukufu wa Mungu ulikuwa juu. Akasema na utukufu wa Mungu unashuka, akashusha utukufu katika ulimwengu wa leo. Leo ikiwa unaweza kutabiri wewe, ikiwa leo unajipiga kichwa unasema wewe ni nabii, wewe ni nabii wa wapi? Unajitapa kwa sababu kuna mtu mwenye alikuconnect. Unajipiga kifua, mimi naweza kutabiri, mimi naweza kutoa ushuhuda juu ya maisha yako. Unavifanya kwa sababu kuna yule alikubali kushuka, kuna yule alikubali kuconnect tena wewe na yule ambaye alikuwa amekuumba wewe kama mfinyanzi. Usijivune ndugu yangu. Karama unayokuwa nayo, kuwa na ireferi kwa msalaba. Bila msalaba wewe unafikiria ungekuwa? Haungekuwa mpendwa. Acha niende, nilikwambia tunaweza isipomaliza leo kwa sababu muda wetu umeenda. Tusipomaliza leo na tutamaliza Dimanche, tutaendelea na huu ujumbe kuhusu msalaba. Na acha nisome verse ya mwisho katika kitabu cha Isaya Tusome ikiwa utakuwa pamoja nami, tusome katika kitabu cha Isaiah. Isaiah, tunasoma Isaiah, tutasoma Isaiah 53, Isaya 40 na 53, Isaya 53 mstari wake wa 5. Tusome kilichoandikwa hapo. 53 verse 5. Tusome kilichoandikwa katika kitabu cha Mungu, katika neno la Mungu. Tunaongea kuhusu msalaba. Isaya 53 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Haleluya. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa. Unajua kuchubuliwa? Ile kuzibuliwa zile mafimbo za chuma, za miba. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Alichubuliwa kwa ajili yangu, akadharauliwa kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwake mimi na wewe sasa tuko huru, tumepona. Alipigwa wapi? Hakupigwa kwa chumba yake. Afadhali basi wangemfuata waende wampige kuchumba yake. Mimi nasemaga afadhali Kristo wangeenda wampige, wamfuate mchumba yake, waanze kumpigia mchumba. Ingekuwa hata basi, ingekuwa hata kitu cha at least ingempatia heshima kidogo. Kama Kristo wangemchukua wamuingize ndani, wampigie mule ndani, afadhali ingeleta hata heshima kidogo. Lakini hawakuangalia hiyo. Walimuweka uchi peupe kwenye mti, kwenye msalaba, peupe kwa ajili yako na mimi tuokolewe. Aseme alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa ajili ya makosa yetu mimi na wewe, madhambi zetu tulifanya zikatuma Kristo akajeruhiwa. Kujeruhiwa ni kuumizwa. Mpendwa, kwa ajili ya dhambi zako, zile dhambi unafanyaka kila siku, zikatuma Kristo akajeruhiwa. Yesu ambaye alijikujia yake kukuja kusaidia. Wakati mmoja unakuta watu wengine ambao wanataka kuwa Wasamaria ndio wanatokaga maviktime. Yesu akamitoka ndani viktime juu ya dhambi zako na zangu. Huruma sana. Anakuja kukufa kubenye hajui bizambi vyako mwenyewe uko unafanya, ye hayupo pale. We anakuja vikufa eko. Akadharauliwa tena kwa ajili yako na mimi. Huruma sana mpendwa. Ikiwa leo hawezi reconnect presence ya Mungu katika maisha yako, ikiwa leo hawezi kumheshimu Kristo, una probleme katika maisha. Ikiwa hawezi understand the value, ikiwa leo hawezi kukubali valeur ya msalaba katika maisha yako, Biblia inasema alizarauliwa kwa makosa yetu, makosa yako wewe, makosa yangu mimi. Kutokuwaheshimu wazazi ndio alituma Yesu akakuja akadharauliwa. Wewe mwanamke kuwa mkali ndani ya nyumba yako ndio alituma Yesu anakuja akadharauliwa. Wewe mwanamke usipomtii mume wako ndio alituma Yesu akakuja akadharauliwa. Wewe baba, wewe ambaye unadharau mke wako ndio alituma Yesu akakuja akadharauliwa. Watoto ambao msio waheshimu wazazi ndio mlituma Yesu akakuja akadharauliwa. Ikiwa Yesu alikubali kupigwa kwa msalabani ni kwa ajili ya tule tumakosa twako, tule tumabisharati twako, tule tumabwizi twako, ndio tulituma Yesu anashuka hapa. Bakamtukana, bakampiga mafimbo, bakamwacha uchi peupe mchana kwa ajili yako. Lakini leo unajivimbisha, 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 ni kama kuna kitu kenye ulimulipa. Ulimulipa nini Kristo? Hakuna kitu kenye ulimulipa na hakuna kitu utamulipaka.
Lakini alikubali kuchukua gharama yake. Wewe alichukua, Biblia inasema alikubali kujeruhiwa kwa ajili ya makosa yako mimi na wewe. Na Biblia alichubuliwa maovu kwa ajili ya maovu yetu. Kupigwa kwake sisi tumepona. Nataka kuachia ujumbe mpendwa ambaye nakwenda huko unanifuata. Nataka kuachia ujumbe wewe ambaye unanifuata mahali kote huko. Wewe ambaye uko unanifuata kwenye Zoom, ujue kwa ajili yako alichubuliwa Yesu kupitia msalaba. Walimtemea mate. Madharau gani iliyo mtu akutemee mate? Kuna madharau kushinda hiyo, mtu akutemee mate kwa sura. Wakampatia sifongo, wakamuwekea sifongo, wakamuvika kofia ya miba ambaye hakukuwa nataka, lakini kwa ajili yako. How humble this man was. Oh my God, how humble this man was. How humble. Upole gani huyu mtu alikuwa nayo? Mpendwa, msalaba una uzito. Kuna nguvu katika msalaba wako. Msalaba umekuunganisha wewe na Mungu tena, mahali ambapo ulikuwa umeshakufa kabisa, ulikuwa umepotea kabisa, ulikuwa umekuwa separated na Mungu, lakini kupitia msalaba ambaye ni Yesu Kristo alikuja kukuconnect tena wewe na Mungu. Walio kuzimu wakatolewa, walio ngambo na ngambo wakaletwa, utukufu wa Mungu uliokuwa juu ukashushwa, na sisi wote tukawa leo kitu kimoja. Ndio sababu neno la Mungu linakuambia hivi katika Isaya 53 mstari wa 5, unakuambia seme se yake nasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mpendwa, leo umepona. Kwa kupigwa, juu ya kupigwa tu kwa Kristo, leo umepona. Je, kuna vitu vyenyewe umeandaa kumpatia Kristo kwa ajili ya kupona, kukuponyesha wewe? Wewe ungevumilia zile fimbo zile Kristo alipata, lakini leo unaambiwa umepona. Mtazamaji ambaye unanifuata, nataka kuachia huu ujumbe. Fikiria nguvu ya msalaba. Fikiria kitu gani kilichotoka kwenye msalaba. Je, kama msalaba ungekuwa leo, wewe na mimi tungekuwa kwenye tupo? Ningekuwa hapa niko natangaza neno leo kweli? Ningekuwa niko natangaza kama hakungekuwa huyu jamaa, huyu Kristo wetu, kama angekuwa leo, ningekuwa niko naongea haya maneno niko naongea hapa. Kama huyu Kristo ambaye mwana wa Mungu, kama hangekubali kukuja leo, mimi na wewe sai tungekuwa pastor ungekuwa unasimama leo uko unasema aseme mimi ni mchungaji wa Philadelphia Miracle Ministry, ungekuwa na hiyo uwezo wewe? Haungekuwa na uwezo. Lakini kwa sababu kuna mtu alikubali. Leo ikiwa tunaweza kujipiga leo, enda India, enda katika nchi zingine, kuna Somalia kule, Mkristo hauna la kuongea, hauna. Wanakuponda mpaka jinsi unaisha, wanakukanyagia mpaka jinsi utaisha. Kuna ka video kamoja mchungaji alinitumia, watu wanamuweka mtu mweusi wanamkojolea juu. Imagine. Ha? Kuna mahali ambapo Mkristo hauna nafasi, lakini kwa ajili ya Kristo ambaye alikubali kujiweka kwenye msalaba, leo unaitwa jinsi uko kwa sababu ya ule mtu mmoja. Nguvu ya msalaba ndiyo neno ambalo linakwenda kuachia. Mungu akubariki mpendwa, uendelee kukaa pamoja nasi katika kila yote. Maneno ya Mungu tabarikiwa, ili siku moja tuingie. Nilikwambia Jumapili tutaendelea na hili neno. Tutaona mambo kadhaa ambayo yanaweza kutufanya leo tuitwe wana wa Mungu. Basi Mungu akubariki. Kumbuka ulikuwa nami Evangelist Solomon Baleke kutoka Philadelphia Miracle Ministry. Bwana wetu Yesu Kristo awe nanyi. Nguvu ya msalaba ndio neno langu la mwisho ninaweza kukuachia mpendwa, ambayo unaitufuata kwenye Facebook na kwenye YouTube, kwenye Zoom. Nguvu ya msalaba. Mungu akubariki. Amen.